Yes. Ni siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa zaidi tukitazama Wananchi Media Day iliyofanyika juma hili huko Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Pia tutatazama mwenendo wa timu ya Yanga, yaani kikosi cha kwanza na kikosi cha wanawake katika ligi kuu.
I love you Yanga.
Tuanze na Mwananchi Media Day. Hii ni siku maalum iliyopangwa na uongozi wa Yanga Sports Club kuruhusu waandishi wa habari kuitembelea kambi ya timu hiyo iliyopo Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hakika ni kitu cha kwanza kufanywa na timu ya soka hapa Tanzania. Hivyo Yanga imekuwa klabu ya kwanza kufanya ziara ya waandishi wa habari kambini kwake. Labda ni kujuze tu kidogo kwamba Avic Town hili ni eneo linalopatikana Kigamboni, sehemu iitwayo Somangira. Eneo hili linapatikana umbali wa kilomita 25 kutoka kivukoni Magogoni almaarufu kama Feri. Avic Town pia inapatikana umbali wa kilomita 28 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Avic Town ina ukubwa wa ekari 583, eneo ambalo linaendelezwa kwa hatua tano, ikiwemo ujenzi wa nyumba za kisasa 160. Ndani ya mji wa Avic, nyumba zote zimeunganishwa na mtandao mzuri wa barabara za lami kuanza getini mpaka maeneo yote. Pia kuna viwanja vya soka na michezo mingine ikiwemo mpira wa kikapu na wavu. Bwawa la kuogelea na gym ni vitu vingine vinavyopatikana ndani ya Avic Town. Ni timu za Yanga, yaani kikosi cha kwanza, timu ya wanawake na kikosi cha vijana huwa vinafanya mazoezi hapo mara nyingi. Kwa ufupi ni kwamba Yanga wanaishi pazuri. Mwananchi Media Day ilianza kwa uongozi wa Yanga kuwakaribisha waandishi wa habari kambini Avic Town, huku ukieleza lengo la siku hiyo kwa waandishi wa habari.
Tumewafungulia mlango leo ili muweze kuifahamu Yanga kiundani zaidi. Najua mnaifahamu, lakini kwa ule ukubwa wake wote. Kwa sehemu kubwa ripoti zetu zimekuwa zikibase sana kwenye timu ya senior team. Lakini Yanga sio senior team peke yake. Ina timu ya wanawake, ina timu za vijana, lakini una viongozi. Waandishi wengi wamekuwa wakiwasiliana na baadhi ya sisi viongozi, lakini kama nilivyosema, Yanga ni familia kubwa.
Tupo leo kwa sababu yenu. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuweza kukutana na wote ambao tunahitaji kukutana nao, tutaka kuwaona, nafasi yetu tuitumie. Tupo mpaka jioni. Kwa hiyo nafasi yetu tutaitumia, na ili tusipoteze muda, na wakaribisheni ili ratiba ianze mapema. Asante.
Na sasa tuanze kwa kutazama mazoezi ya kuogelea ya timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, katika bwawa la kuogelea hapo Avic Town. Hii ni sehemu inayotumiwa na wachezaji wa timu zote za Yanga kuogelea, kuweka miili yao sawa. Na hapa tunakutana na kocha wa Yanga Princess Edna Lema, ukipenda mwite Mourinho. Huyu ni miongoni mwa makocha wa soka wanawake wenye mafanikio makubwa hapa nchini. Edna mpaka sasa ameiongoza Yanga Princess katika mechi 11 za ligi kuu ya wanawake Tanzania bara na kujiweka kileleni ikiwa na pointi 31, ikiwa imetoka sare mchezo mmoja tu na kushinda mechi zote.
Mimi naweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa kwetu kwa maana timu imeimprove. Ukiangalia ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tunavyozungumza wakati huu tuko nafasi ya 6 na tuko na pointi 18. Kwa hiyo sasa hivi tuna pointi 31, tumecheza michezo 11, hatujafungwa, tumeruhusu goli moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutaka tutengeneze timu kwa maana hiyo timu kubwa, tutengeneze kikosi ndio tuanze kufikiria mafanikio, kwa sababu watu wasiwe na pressure kwamba tunaweza tukakosa ubingwa tukapata, kwa sababu msimu ipo mingi. Kama hatujafanikiwa kupata ubingwa msimu utapata msimu mwingine, lakini ni vipi ambavyo timu ipo tofauti na msimu uliopita ndio kitu kikubwa hicho.
Ya ujio wa waandishi wa habari kwenye kempu yetu, kwanza jambo la kwanza tunajisikia vizuri, tunajisikia furaha, tunajisikia na sisi tupo vizuri. Ya, timu yangu iko vizuri kwa ajili ya kupambana kwa raundi hii iliyobakia kumalizia. Ya.
Na sasa tuelekee kwa wachezaji wa Yanga ambao makazi yao yapo Avic Town. Hawa wanaanza kwa kuzungumzia mandhari ya kambi yao.
It's not the first time kuona kitu kama hichi. Hichi ni kitu ambacho kinafanywa hata nchi za wenzetu ambao wameendelea zaidi kuliko sisi. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinatupa nguvu, sababu wale ni watu, waandishi wa habari ni watu ambao huwa kila siku wanatusupport, wanatupa nguvu na kila siku huwa wanapeperusha hata vile ambavyo watu wasiojua kuhusu sisi. So inakuwa ni kitu kikubwa kabisa, alhamdulillah. Tunashukuru sana kwa uwepo wao kuwepo hapa siku ya leo.
Naweza kusema hali ya kambi ni iko vizuri. Na wachezaji wako vizuri, isipokuwa tuna injury kama watu wawili au watatu, lakini kila kitu kiko poa. Kwenda kwenye mzunguko wa pili siwezi kuzungumza vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi kama Yanga tuna malengo yetu. Tunahitaji kurudisha heshima kwenye timu yetu na kwa mashabiki wetu, na hiyo heshima si kitu kingine. Tunahitaji kuchukua ubingwa mwaka huu ili na timu yetu pia icheze mashindano ya kimataifa, pia turudishe na hiyo hadhi ya timu yetu. Mimi tu niseme kwamba binafsi niko vizuri, niko tayari. Siku yote mwalimu atakaye akinipa nafasi naamini nitaitendea haki.
Binafsi kama mchezaji, hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu iko vizuri, sina majeraha aina yoyote na naendelea na mazoezi kama kawaida. Lakini pia kwa hali ya timu the way ilivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko na mwalimu na anaendelea kuiandaa timu vizuri, na of course naona kwa wachezaji wote tuko vizuri, tuna morali kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili. Nasema hivi kwa sababu namuona kila mchezaji ana morali nzuri ya kutaka kurejesha heshima hii ambayo tumepata raundi ya kwanza kuongoza iendelee raundi ya pili. Lakini pia niendelee kuwasisitiza tu washabiki, huwa wanatufuata mahali popote tulipo. Nadhani hii inatupa sana hamasa sisi kama wachezaji kutujenga kimorali ili tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nawahakikishia ile morali ambayo tulikuwa nayo raundi ya kwanza, naamini tutaihamisha raundi ya pili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Si wachezaji tu, hata kocha wa Yanga Cedric Kaze naye anazungumzia kuhusu kambi ya timu yake hapa Avic Town, kubwa akiweka umuhimu wake katika kuandaa wachezaji.
Ni kitu kizuri kwanza kufanya media day. Ni kweli ni mara kwanza na nakutana na kitu kama hiki, lakini naamini kama ni kitu chenye kitatuma nyinyi wanahabari juu habari ya kwenu mtaipeleka kwa wananchi, mjue hali ya timu, mjue muone mazingira yenye timu na inatumika ndani, na itatuma ukaribu wa timu na wa klabu na nyie unakuwa vizuri zaidi, and kwa wananchi nayo watajisikia kama timu iko karibu juu wanaona mazingira. Kitu cha pili, hali ya camp ni hali nzuri. Tuko kidogo mbali ya vitu vingi, lakini hii inatuma tunapata muda wa kuconcentrate kwa chenye tunataka kufanya na kuachieve chenye tunataka kufanya. Inatupatia hali ya kutulia, inatupatia muda mwingi wenye tuna spend mkufanya jitihada zote zinawezekana kwa kusema performance ya timu ikuwe vizuri. Tuna infrastructure nzuri, tuna gym pale, tuna swimming pool, tuna nafasi ya kufanyia video analysis. Hiyo yote inatupatia muda juu wachezaji wako hapa kufanya vitu vyote venye tunataka kufanya. Kitu cha mwisho ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili against Mbeya. Tunajua kama mechi zenye tunaenda emo za mzunguko wa pili zitakuwa ngumu. Kuna timu zenye zinataka kupanda nafasi za juu, kuna zenye zinataka kuteremka, kuna zenye zinataka kubaki kwenye ziko. Sasa na mwenye iko juu ni umoja. Sasa watu wote 17 wako nyuma yake, Wanakimbizana na yule mtu mmoja mwenye juu. Sasa kwa hiyo position ya kwetu haiko rahisi, lakini tuna prefer kukua mwa ile position kuliko sisi kwenda kwa wale watu wenye wako wanakimbizana na yule mtu mwenye juu.
Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela naye anasisitiza umuhimu wa kambi hiyo na maendeleo ya timu yao kwa sasa.
Leo hii nyinyi kama waandishi wa habari mmeshuhudia tumekuwa na Media Day, ambayo Media Day hii imeweza kuwapata nyinyi picha ya kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo maandalizi yamekuwa. Ilikuwa ni tukio la kihistoria leo kwanza, jinsi ambavyo waandishi wa habari wamejitokeza kwa wingi na jinsi ambavyo tumeweza kukutana nao, wameweza kujionea wenyewe sehemu ambayo wachezaji wanalala, sehemu ambapo wachezaji wanakula, sehemu ambapo wachezaji wanafanya mazoezi, training facilities, na pia kuweza kuwaonyesha kwamba pamoja na kwamba tuna timu kubwa kwa maana senior team, lakini pia tuna timu ya wanawake ambayo pia inaongoza ligi, na pia tuna timu ya under 20 ambayo inategemea kuanza ligi mwezi ujao. Haya yote ni kwamba tuko serious na jinsi gani ya kuweza kuongoza timu. Kwa hiyo swala la Media Day ambalo leo mmeliona waandishi wa habari ni kwamba litaendelea kuwepo. Ni swala ambalo limebuniwa na lakini tumeona lina mafanikio makubwa. Tumekutana kama unavyoona, tumekutana wachezaji, tumekutana na waandishi wa habari, wameweza kukutana na viongozi, kukutana na wachezaji, kukutana na technical bench, na wameweza kupata taarifa ambazo ni halisia kutoka kwenye watu wanaohusika. Na hii inapelekea sasa kwa sisi mashabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu kuweza kupata picha halisi ya kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga, kwamba wamepata taarifa rasmi kutoka kwa viongozi wao rasmi, aidha wamepata kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, wamepata kutoka kwa sponsors wetu, na pia wamepata kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kamati ya utendaji, secretariat na wengine wengine.
Wadhamini nao hawakuwa nyuma. Mhandisi Hersi Said, licha kuwa ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, pia ni kiongozi wa kamati ya mashindano ya Yanga. Hapa anatia neno kuhusu kambi hiyo ya Yanga na tukio zima la Mwananchi Media Day.
Ujio wenu unatupa sisi faraja. Media Day hii imekuwa more successful zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Tulitarajia media chache kufika, chache kwa maana ya kuanzia 50 mpaka 100, lakini leo nimejionea group la watu wa media wasiopungua watu 150, 200, na wote wanatoka kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kweli ni faraja kubwa kwetu, na nataka niwaahidi Media Day inayofuata itakuwa bora zaidi ya hii. Tutaongeza matukio mengine ambayo yatatuunganisha between club ya Yanga na wanahabari. Tunacheza mechi kidogo na wanahabari, tuwachape hapa, tuonyeshe sisi tunatoka kwenye kiini cha mpira.
Mwanamtwa Kiwelo, huyu ni mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars, naye alikuwepo kushuhudia Mwananchi Media Day huko Avic Town, na hapa anaweka neno lake kutokana na tukio hilo.
Media ndio kila kitu, bila media hakiwezi kitu chochote kufanyika. Kwa hiyo mimi nasema nawapongeza kwa hili jambo walilofanya leo, sababu toka nimewahi kucheza mpira binafsi sijawahi kuona jambo kama hili lililobuniwa na viongozi wa Yanga chini ya Mshindo Msolla na wadhamini wetu GSM. Ni jambo zuri sana la kupongeza. Kwa hiyo kwa kweli hili jambo ni la kuendelezwa na inabidi kubuni vitu vingi zaidi ya hivi ili mambo yaende vizuri kama yanayofanyika leo.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Mbete Msolla anasema mazingira mazuri ya kambi ya timu yake ni msingi wao wa kufanya vizuri katika ligi kuu ya wanaume na ile ya wanawake.
Mafanikio haya ambayo klabu imeyapata kwa msimu huu, hii duru la kwanza kwa timu zote mbili, ni kwa sababu ya kuwatengenezea mazingira sahihi wachezaji wetu. Ni kwamba wachezaji wamekuwa na mazingira ambayo wezeshi, kwa hiyo wameona kama wanadaiwa. Kwa hiyo kwa sababu kama wote wanakaa vizuri, hapa inakaa timu ya wakubwa kama mlivyotazama wenyewe, wana mazingira ambayo moja yako mbali na mjini, hayana usumbufu, analeta utulivu, uwanja uko jirani na kila kitu anacho kizuri. Kwa hiyo hawapungukiwi kitu. Kwa hiyo kushamleta mchezaji hapa siku ya kwanza ukiwaleta hapa, mtu anashangaa, anaona kwamba hili sasa ni deni. Kwa hiyo mazingira wezeshi ambayo tumewapatia safari hii timu zote mbili yamepelekea timu zote mbili kufanya vizuri. Timu ya wanawake inaongoza ligi na timu ya wanaume inaongoza ligi, na wote hawajapoteza mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukiwa na mazingira bora kwa wachezaji, kwanza usajili umefanyika vizuri, tumejaza nafasi ambazo zilikuwa na mapungufu, Lakini pia tumewapa benchi la ufundi zuri kila upande, na tatu, wana mazingira ambayo yanamfanya asiwe na sababu ya kulalamikia kufungwa. Kwa hiyo na najua kwenye mpira yote inaweza kutokea. Kikubwa ni kwamba tumejitahidi sana kuwa na vikosi vizuri na kuwatengenezea mazingira ambayo wezeshi.
Naye mjumbe wa kamati ya utendaji ya timu hiyo Arafat Haji akaelezea namna walivyolikubali wazo na namna walivyoridhika na mafanikio yake.
Yanga kupitia kwa uongozi wetu kwa maana ya secretariat uliandaa mapendekezo ya kuandaa kitu kama hiki kinachoitwa Media Day ili kuwakaribisha waandishi wa habari waione, waielewe Yanga zaidi, hasa ukiangalia wanahabari wengi sasa hivi ni vijana wanachipukia, wanahitaji kujua mambo mengi ya undani katika football yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tukio zima mimi nimelipokea na mpaka kufanyika, sisi kama kamati ya utendaji tulilibariki kwa asilimia zote na naona limefana vile tulivyotegemea, na ni tukio ambalo kwa matokeo ya leo, kwa lilivyofana, ni tukio ambalo ni wazi litakuwa na mwendelezo. Sio la kwanza, lakini ni la kwanza lakini sio la mwisho, na kuna mengine mengi yanakuja zaidi ya haya katika kuwaweka wanahabari karibu na Yanga. Kupitia kwa wanahabari ndio watatusaidia kuweza kuwafikishia wanayanga kuijua Yanga yao iko katika hali gani, kuijua Yanga yao inajiandaa vipi katika kusaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia kuona kwa nini mzunguko wa kwanza Yanga imemaliza ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja. Hii ni kutokana na mazingira kama haya ambayo leo tuliwakaribisha wanahabari waweze kuona, waweze kuelewa ni nini kilichosababisha Yanga mpaka leo haijapoteza mchezo hata mmoja.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa tutoke Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam na tuelekee mkoani Manyara ambako tunakutana na mashabiki wa Yanga ambao wanaeleza hisia zao kwa timu yao kubaki kileleni mwa ligi kuu. Mashabiki hao wamesema katika mzunguko wa pili lazima wachukue alama zote katika mechi zote watakazocheza ili waweze kuchukua ubingwa msimu huu.
Na imani kwamba kombe la mwaka huu linaenda Yanga. Hakuna mwenye ubishi wala hakuna mwenye kueleza kwamba kwa nini Yanga, kwa sababu tumeona raundi ya kwanza tumecheza vizuri, lakini tumeshinda raundi zote, hatujawahi kufungwa. Lakini tukiangalia pale Mapinduzi Cup Zanzibar, kombe limeenda Yanga. Kwa nini Yanga tusichukue pia ubingwa wa mwaka huu? Lakini na imani kwamba kocha anafanya kazi yake vizuri, lakini pia wachezaji wanajituma vizuri kadri ambavyo wanaelekezwa na kocha wao, na ndio maana sasa Yanga ikawa pale juu, alafu wengine tunafuata. Sasa mimi kama mshabiki wa Yanga na imani kwamba kombe la mwaka huu lipo mikononi mwa Yanga. Raundi ya pili tunaenda kuianza, hatutegemei kupoteza mechi hata moja. Tuna imani kushinda mechi zote, na mwisho wa siku basi Yanga tunatangazwa kuwa mabingwa kama tunavyoiona Yanga. Yanga sio ile ya zamani, hii Yanga ni Yanga nyingine.
Tumewapiku wapinzani wetu Simba Sport Club ambao kwa sasa hivi bado wako chini. Kwa hiyo ninaamini kwamba jinsi ambavyo tupo na kikosi ambacho ni imara zaidi, kikosi ambacho kinaongozwa na Cedric Kaze, kocha wetu mkuu, atafanya vizuri zaidi na kikosi chetu kitazidi kuwa juu, tena ni juu zaidi. Yaani tupo kileleni, tuna uhakika wa kuchukua kombe wa VPL. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho sasa hivi tunatazamia ni mzunguko wa pili. Kwenye mzunguko wa pili tutafanya vizuri zaidi ya mzunguko wa kwanza. Yaani mzunguko wa kwanza kama zilikuwa ni mvua za rasharasha, basi nakuja mvua zenyewe. Kwa hiyo mzunguko wetu wa pili tunatarajia kufanya vizuri zaidi, na mimi kama shabiki ninaamini kikosi chetu kiko vizuri. Ukimwona akina Faisal Salum Toto yuko pale, mambo yako vizuri. Akina Michael Sarpong yuko mtu mzima, Ntibazonkiza wanamuita antibiotic, atafanya poa kabisa. Kwa hiyo naamini kwenye mzunguko wa pili ni imani yetu sisi kama mashabiki, tuna imani na kikosi na tuna imani na mwalimu. Mwalimu atafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba sasa tunatoa ubingwa wa VPL, tunawapiku Simba. Simba hawana lolote bana. Simba wanawafunga sijui kina nani, wenyewe wako wapi? Sisi tuko vizuri zaidi na mwaka huu lazima tuchukue VPL.
Mtanzania yeyote, mwingine ameona, mwingine anasikia, wanajua kabisa ni nani yupo kileleni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga yupo pale, mkia atangoja sana. Na niseme tu kwa mzunguko wa pili ndio itakuwa balaa zito, kwa sababu leo ninavyozungumza kuna mtambo wa magoli ama mtambo wa mabao wa Yanga unaingia kutoka Burundi kule, namzungumzia kijana Fiston.
Anaingia leo nchini kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kubaki kileleni, na kilichobaki kwa sasa hivi Yanga, hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikaitoa Yanga pale ilipo. Kilichopo kwa sasa hivi ni kwamba tunaongeza tu pointi na magoli, pointi na magoli mpaka tutapolimiliki kombe letu.
Ushindi wa Yanga siku zote inategemea juhudi za wachezaji, lakini pia kwa namna ambavyo msimu huu tumejipanga kwanza tumechukua Mapinduzi, kombe la Mapinduzi tumelichukua. Sasa hivi tunakuja ligi kuu, lazima tuwanyooshe hawa mikia. Sawa bana. Lakini kingine ni kwamba siku hizi kama kutakuwa na kombe la SportPesa tutawanyoosha, hawatuwezi.
Kutoka Manyara sasa tuwageukie mashabiki wa Yanga Sumbawanga. Hawa wameuomba uongozi na benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo kuhakikisha wanabaki kileleni mwa msimamo wa ligi. Mashabiki hao wanaamini ushindi katika mechi ya Yanga iliyo mbele utasaidia kwa kiasi kikubwa kutwaa ubingwa msimu huu.
Support ambayo tunaitoa sisi wana Yanga ndio ambayo inafanya sasa Yanga iende mbele zaidi. Kwa hapo kileleni sisi hatutoki. Hatutoki, tumekuwa hapo na tutakuwa hapo mpaka mwisho wa ligi, mpaka kombe tunaichukua tunaishika sisi mkononi.
Moto tulioanza kwa awamu ya kwanza ndio huo huo tunaoanza tarehe 13 pale Mbeya. Hakika nakwambia watabaki kutufuata mkiani kama jinsi majina yao yalivyo wa mkiani. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi moto tulioanza nao ndio huo tunamalizia nao.
Sisi pale kileleni hatuwezi kung'oka na tunaanza na ubingwa. Ubingwa sisi ndio jambo letu. Yaani tunaposema kwamba Yanga tuna jambo letu ni ubingwa. Tumeanza na Mapinduzi Cup. Tumeanza na Mapinduzi Cup. Hata hili lenyewe tunabeba. Sisi ndio Yanga. Sawa, achana na wale. Sisi ni Wafipa. Ukiangalia huku Sumbawanga wengi sisi ni Wafipa. Sisi Tanzania hii hamna Simba. Dar es Salaam pale hamna Simba, bali kuna Simbwa. Isimbwa. Kwa sisi Wafipa inaitwa Isimbwa. Sasa maana ya Simbwa, Isimbwa ni mbwa. Kwa hiyo sasa Dar es Salaam pale hamna simba, bali kuna mbwa. Simba wako Mikumi huko, Katavi, Serengeti huko, Ngorongoro. Kwa wale ni mbwa. Sisi ndio da Yanga Afrika, wananchi. Kwa wewe kama sio mwananchi ama nchi, ndugu yangu. Hii ndio Yanga.
Tarehe 13 asubuhi tuondoke hapa twende zetu Mbeya, na naomba twende kwa shangwe kubwa sana tukashinde, tuje na ushindi. Asante sana. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Tuliokuwa tunataka ni vitu kama hivi. Saizi viko ndani, wenzetu wa upande wa pili wameamua kujitekenya na wamecheka. Wamejitekenya, wamecheka, wanatafuta vitu kama hivi. Mara hao tunataka kombe, haumeshindwa kusema kombe, wamesema kikapu. Sasa kwenye kikapu wameshindwa kutuambia wameweka nini. Sisi jamani, ndio kama mnavyoona tuna vitu kama hivi ndani. Sasa tuambie hivi, hii kalenda mnaona matabasamu ya wachezaji hao. Saizi hatuna pressure, ndio kama hivi nilivyokaa nimerelax, ni mwendo wa kuchana nywele yani. Unapozungumzia Yanga unachana nywele, yani ni kuchana nywele. Sio Yanga itafanya nini, tunaenda uwanjani tukisubiri magoli mazuri, chenga nzuri, kwa sababu magoli ni kawaida kwa Yanga. Chenga nzuri ni kawaida kwa Yanga. Tunaenda kuona yani ule mwendelezo wa magoli mengi, matatu manne, anayebisha mpaka matano, lakini kwa utulivu tu Mbeya City wale hata matatu manne. Tunapendelea hiki kitu. Yani target zetu ni hapa. Walukeluke wewe, lakini target zetu hapa ndio watuachie. Kwingine kote tutawaachia, ila kwa hapa watani mtatusamehe. Kwa hili tu ndio mtatusamehe, kwa hili tu nililolishika. Sio kikapu kile mlichokuwa nacho.
Sasa hivi ndo tumeanza. Yaani sisi kikombe chochote tutakachokuwepo tunabeba, hata vya kwenye kabati. Wakisema tu bwana hivi vikombe vinagombaniwa vya kabatini tunabeba vyote. Kwa hiyo sisi bwana, safari hii ubingwa ni lazima, kwa sababu uwezo huo upo. Kama wewe ni mwana Yanga popote ulipo, piga kelele, sema safari hii ubingwa ni wetu. Hiyo ndio Yanga ya safari hii.
Iringa nako hawako nyuma kutoa maoni yao juu ya timu ya upendwa ya Yanga.
Hata kama atafungwa atafungwa mechi moja, lakini uwezo wa kufungwa mechi tatu mechi nne huo tusahau kabisa na haupo. Umeona? Lakini tunasema kwa sababu ni mpira na una matokeo matatu, lolote unaweza kulipata. Lakini katika kulipata hilo, tukitegemea kulipata, tunahakikisha kabisa ubingwa huu utakuwa ni wa kwetu. Umeona? Kwa sababu kwenye kupoteza kupo, kwenye utafutaji kuna maisha ya kupata na kukosa. Kwa hiyo lazima na sisi tunajua kabisa ipo siku tutakuja kupoteza, lakini sio tunapoteza kizembe. Na hakikisha kabisa pointi 5 naenda kuzichukua, na pia kabisa tunajua kabisa tutakachokwenda kukifanya Ambayo tunaenda kuleta kihistoria na mwaka huu tunachukua ubingwa. Umeona? Tunaenda kuchukua ubingwa. Na kama tunafungwa, hiyo maana yake tutafungwa hata mechi moja tu, lakini kwa mategemeo kabisa sisi tutaka tuweke historia kutofungwa kabisa msimu huu.
Tuna morali kubwa na tunavyojua kwamba wachezaji huwa ni wachezaji 11 na mchezaji wa 12 ni shabiki. Shabiki anakuwa na influence kubwa katika kuwapa morali wachezaji kupambana katika kupata point tatu muhimu.
Kao tumepania mno kuchukua treble tuseme, I mean makombe matatu tunayoshiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Tukianza na Mapinduzi, tutakuja na ligi kuu, tutakuja na FA, yote tumepanga tuyachukue.
Mimi nina uhakika mwanzo mzuri tumeuanza, na nina uhakika asilimia kubwa huu ubingwa mwaka huu ni wetu.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi. Sasa ni wakati wa Yanga, timu ipo kileleni na inakomaa kubaki kileleni. Huu ni msimu wa Yanga mpaka kieleweke.